Dunia ina maajabu yake, ulimwengu una mambo yake. Ukisikia msemo wanaosema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni, basi mimi nawaunga mkono moja kwa moja. Kadri unavyozunguka huu ulimwengu, ndivyo kadri utagundua mambo mengi yanayoendelea kwenye huu ulimwengu. Kadri unavyoizunguka hii dunia, utagundua dunia ina maajabu yake. Maajabu yanayoendelea kwenye huu ulimwengu, ukifunuliwa walau kwa dakika 5, basi ni sahihi na ni haki ya wewe kuendelea kumtukuza Mwenyezi Mungu kwa kufanya yaliyo mema siku zote. Leo nimekuja hapa ndani ya Kiswahili TV kukuletea haya maajabu, kwa sababu kwangu ni maajabu, basi hata kwako ni maajabu. Nakuletea maajabu ya mtoto aliyebeba mimba na kuzaa akiwa na umri wa miaka 5 na nusu, yaani umri wa miaka 5 na miezi 6 tu. Na hii ilikuwa ni 1933. Lakini kabla ya kuendelea, bonyeza maandishi yameandikwa subscribe yana rangi nyekundu. Baada ya hapo, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kuweka notification on. Na sisi tukiweka habari yoyote hapa, maajabu yoyote ya huu ulimwengu, basi utakuwa wa kwanza. Mwandaji wa makala haya na msomaji ni mimi Simon. Tuende mwanzo hadi mwisho. Lina Medina aliyezaliwa tarehe 27 Septemba ya mwaka 1933 huko Ticrapo nchini Peru, anatajwa kuwa mama mwenye umri mdogo kuwahi kutokea katika historia ya ulimwengu. Tarehe 14 Mei 1939, Lina akiwa na umri wa miaka 5 na miezi 7 alijifungua mtoto wa kiume aliyempa jina la Gerardo Medina. Najua na nafahamu utajiuliza ilianzaje. Mwanzoni mwa mwezi Machi 1939, wazazi wa Lina, Tiburcio Medina pamoja na Victoria Losea, waliamua kumpeleka hospitali baada ya kuona tumbo likiongezeka kupita kiasi. Wazazi wa Lina walidhani huenda ana uvimbe tumboni, lakini madaktari waligundua kuwa alikuwa ana ujauzito wa miezi 7. Dr. Gerardo Lozada aliamua kumpeleka Lina kwa wataalamu zaidi, nao wakathibitisha kuwa ni kweli alikuwa mjamzito. Najua pia swali lako la pili utajiuliza, alizaaje? Mwezi mmoja na nusu baada ya kupelekwa hospitali kwa mara ya kwanza, Lina alijifungua mtoto wa kiume kwa njia ya upasuaji kutokana na njia yake ya uzazi kuwa ndogo. Upasuaji ulifanywa na Dr. Lozada, Dr. Busaleu na Dr. Colareta. Na pia nafahamu mtazamaji wa Kiswahili TV, maajabu haya yatakushangaza na kuuliza swali jingine, alivunja ungo lini? Dr. Edmundo Escomel alitoa ripoti kamili juu ya kesi ya Lina kupitia jarida maalum la masuala ya kiafya na matibabu liitwalo La Presse Medicale. Ripoti hii ilibainisha kwamba Lina alianza kupata siku zake tangu akiwa na umri wa miaka 8. Alitofautiana na ripoti ya awali iliyosema kuwa amekuwa akiona siku zake tangu alipokuwa na umri wa miaka 3. Ripoti hii pia ilisema kuwa Lina alianza kuota maziwa akiwa na umri wa miaka 4. Alipofikisha miaka 5, nyonga yake ilikuwa imeshatanuka. Alizaa mtoto gani? Lina alizaa mtoto na uzito wa kilo 2.7 na alipewa jina la daktari wake Gerardo. Gerardo alilelewa, alijua kwamba Lina ni dada yake, lakini alikuja kujua na kufahamu ukweli akiwa na umri wa miaka 5 tu. Gerardo aliendelea kukua akiwa mtoto mwenye afya njema kabisa, lakini alifariki mwaka 1979 akiwa na umri wa miaka 40 kwa ugonjwa wa mifupa, na ugonjwa huu hujulikanao kwa jina la kitaalam la bone marrow. Ni nani baba wa mtoto huyu Gerardo? Lina hajawahi kumtaja baba wa mwanaye wala mazingira yaliyopelekea yeye kupata mimba. Dr. Escomel alipendekeza kwamba inawezekana hata Lina mwenyewe alikuwa hajui na kusema kuwa hakutoa majibu yanayojitosheleza.
Tuhuma kwa baba mzazi. Hata hivyo, baba mzazi wa Lina alikamatwa na kushitakiwa kwa kosa la unyanyasaji wa kingono wa mtoto, yani child sexual abuse. Lakini aliachiwa baadaye baada ya kukosekana ushahidi wa kutosheleza. Na hivyo basi baba halisi aliyempa mimba Lina hakuwahi kujulikana. Maisha ya Lina baadaye ni nini kilichoendelea? Miaka kadhaa baadaye Lina aliolewa na Raul Jurado ambaye mwaka 1972 walipata mtoto wa kiume. Lina yupo hai mpaka sasa na anaishi maisha ya kimaskini huko Lima nchini Peru. Hizi ni simulizi na hizi ni moja kati ya maajabu ya ulimwengu. Na hii simulizi kutokana na huyu mtoto aliyebeba mimba na kuzaa akiwa na umri wa miaka 5 na nusu. Nimekusogezea hapa karibu ndani ya Kiswahili TV ili uweze kufahamu yanayoendelea kwenye ulimwengu. Mengine mengi tutaendelea kukutana nayo, lakini kama unataka kukutana na mengi ndani ya Kiswahili TV, unataka kukutana na maajabu ya dunia, basi bonyeza maandishi yameandikwa subscribe yenye rangi nyekundu, turn on notification kwa ajili ya wewe uwe wa kwanza kupata maajabu yote tutakayoweka hapa. Mwandaji na msomaji wa makala haya ni mimi Simon. Kwa heri na tukutane kwenye makala zingine.